Sasa
Sasa nini? Ulikuwa unaniambia sasa poa.
nasema hiyo like I think if you ukipata ukikuwa na msee,
Aha. Mhm.
huyo mtu ni mtu wako, si ndio?
Mm.
So ikifika ile siku itafika, yes, mlikosana nini, mkaachana, maybe he doesn't even want to anything to do with you or the kids that you guys had or something.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni deadbeat, sikatai, but kuleta huyu mtu huku nje like
Mhm. Mhm. Kumwanika ama ndo kusema?
ati kusema the bar was too low,
Mm.
mi kwangu ini make sense.
Kabisa.
Ah.
Actually, mi pia nakuwaga na another a part of that what you're saying. The bar was set too low. Wewe ushaiwekwa, najua we are meant to be providers. But uko na hey, sorry natumia hii. Wacha niseme in another way.
Ask it as it is. Don't sugarcoat.
Ah, no.
Uliza. Ehe.
Have you wewe ushai jaribu kuangalia standards ya huyo mtu mwingine, not yeye kukuangalia wewe, but you looking at the lady uone kama sorry to say what she brings to the table.
Wanasemanga audio hiyo meza.
Ehe, ndio hiyo, ndio mi nikuulizaje, kwani sisi kama wanaume hakuna siku nafaa kuona vile hiyo the bar imewekwa?
Eh. Ah, mimi nao mimi nakwanga na standards.
Ama unasomaga ukienda? Aha,
Eh, na zangu nimeziset place fulani siwezi shuka.
aha. Aya.
Like for whoever I want to see, whoever I'm seeing.
Mhm, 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 mhm.
Eh.
Hey.
Plus mi sipendi tu dem maskini mimi.
Ah. Hey. Hey. Eh, eh.
I don't date broke women.
Shit.
Aizi.
Ai.
Ni two in one, ni tusaidiane. Uko na pesa yako, niko na pesa yangu, tujenge pamoja. I'll provide.
Si ati mi nikuje na yangu tutumie yako.
Yes. Si ati si nikuje na yangu tutumie yangu. Come with your own money.
By the way, you're talking sense 'cause kidogo pia wewe unaanza kurudi nyuma.
Eh. Eh, unarudingi nyuma.
Na hakuna mtu napiga mawe.
Throw.
Kuna mahali
Tupa.
nilisikia what you attract ita determine vile hiyo maisha yako itaendelea in the context of Kenya umesema. If kama kuna huyu msee ako hayuko well off, do you think mtawezana na wewe vile unasema you don't date broke ladies? So what if,
Well, by well off unamaanisha, unajua well off ni relative like
I know well off is relative, but ukisema broke pia inakwaga relative to what you have.
Okay, mimi naweza iput hivi. Mi by kusema I don't do broke women. Si like kuwa na pesa yako. You don't have to be ati well off kabisa. Eh, kuwa tu na do yako, like your basic money, your own money, eh.
True. So
Nini umekorogeka hapo?
ni ukweli, but hiyo sasa leo imekuwa ikina kwa akili nataka lakini
Eh. Eh.
but either way tulisema hapa ni we are clearing the airwaves.
Mbaya.
So unataka kuniambia upatane na huyu mtoto ako broke, akianza kukuitisha do, hiyo ni red flag. Not really kukuitisha do, but you're 2 weeks in kujuana.
2 weeks in. Anze kunitisha do.
Ushaanza kwanza aki sijui nini token imeisha.
Ah, mi si budake.
Aya.
I'm not the father.
So hiyo ni red flag.
Eh.
Ah, okay.
Eh. Plus, mimi nasa kuna mimi vile najua hapa nje, if a lady wants you, eh? If she wants you back the way you want her.
Oh, really?
Eh? Nasema if she wants you back the way you want her, she will do, atakuja kama ni kukuja kwako atakuja, kama ni kupatana atakuja na pesa yake. She wants you the way you want her. Yeah.
Mi labda ni vile bado niko in the old school days, lakini sasa tutafanya aje?
Old school days gani? Old school days gani?
Hey, sasa tutafanya aje? Mimi si nilifunzwa mimi ati oh provider ngake sasa you being the start of unakuwa wewe ndo ni kama kila kitu.
Kuna hapana, unaona, nasema kuprovide nita provide.
Ama
Hata hiyo date nitalipia. As in nitalipia vitu, yes.
Yeah.
But huwezi niitisha pesa ya kukuja hiyo date.
Understand. Aye, kuna hiyo story pia nilikuwa nasikia juzi.
Huwezi niitisha do ati nakwambia tuende sijui wapi. Alafu unaniambia nikutumie do ukuje.
Unaniambia kwanza kuna condition yenye lazima ni meet ndio ufike.
Na.
Oh.
Kaa kwa nyumba.
Ah, kaa kwenyu. Kaa kwenyu, kaa kwenyu, kaa kwenyu.
Kaa kwa nyumba. Eh.
But it's true juu sasa utafanya mambo ni kama hiyo bwana. But either way, tutafanya aje? Ndio hii Nairobi. Eh?
Nairobi economy ni mbaya.
Ni mbaya, hakuna mtu anajiweza.
Unasikia KRA walimake, kulikuwa na hii like in the last 9 months wame collect the lowest they have collected, I think, in sijui kama ni 10 years or some.
Sasa tuko mwezi wa? Sasa tuko mwezi wa 4.
In the last 9 months. Na hii story, hii post ilikuwa ya around 7 5 4 5 days ago huko. Yeah. So they have posted the low, like wame collect the least amount of tax in the last maybe 10 years.
Amount of revenue. Oh.
In the last 9 months. Like hawajai kuwa that low, hawajai collect that.
So ni kumaanisha watu hawana mukuchu.
Hapana.
Ama mukuchu
People just learn how to navigate.
to play with the money.
Navigate na kuevade na tax evasion na nini. Plus mimi nasemanga you cannot overtax. You cannot overtax your way into growing an economy.
Something.
Huwezi overtax wasee ati ndio economy grows.
Sasa si wao ndo wanapotea, wanapotea sasa.
Sasa people, now people opt, unaona kama especially, okay, kuna watu hawezi evade kulipa taxes, kama especially if you're employed, like ile umeandikwa kwa kampuni nini nini, hizo ni ngumu avoid.
Taxes.
But if you have your own business, there is all mimi hapa nje watu wanafanya vitu msee.
Piga shughuli.
Wanapiga shughuli, there is always a way to navigate.
Hiyo ni noma. Sasa hata ndio kuna story hapa nataka leo tuongee. Mi sijui kama your friends know where you live.
Si wote.
Oh.
Kadhaa tu, the chosen few.
Kadhaa. Hai. Mi husemaga it is okay kujua mahali mtu anaishi ama.
See, yeah, it is okay to know where someone lives, but don't let everyone know where you live. Don't even let everyone come to your place. Yeah.
Aje sasa.
Bad energy, stay far away.
Hakuna takupiga nitakufukuza.
But nasema, okay, ni ile tu, I think it's about protecting your ka private space.
Alright. But sio ni kukuwa insecure na yourself.
No. It's not about being, see you kuko insecure. Wewe unataka kuniambia all your friends know your place?
So una, well, I have very few friends either way. Utwing. I have very few friends either way na wanajua mahali naishi.
Yeah.
But ukisema
You have few friends na wanajua kwenye unaishi, but have all of them wote wamekuja to your place?
No, they just know my general location of where I live.
Mbona hawajakuja? Mbona hawaja? Exactly. That is okay.
Oh. Uh-huh.
But not everyone should come to your place.
Ai.
Protect your space bana. Privacy, energies.
Hakuna kitu kama hiyo. Show me your place na nitajua vile maisha yako inakaa.
Hiyo sasa inakuwaga misemo za wahenga. Hizo ni mauongo.
Hakuna wahenga gani, si ni ukweli? Kama wewe nika kuna kwa by the way na sijui organization skills nilikuwa nasoma mahali, sijui kuna ka ladybird, kuna mtu anaikaga everything everywhere. Kuna mtu
Speaking of putting everything everywhere.
kama huyu kikombe kama imekaa vibaya ataifanya hivi tu kidogo. Angang, na akuyako sawa. Sasa hiyo mimi naekeleaga tu hivi nga.
Yeah. Na unasonga sana.
Ai! We are built different.
Mimi sometime before I moved to where I stay now. Place nilikuwa naishi, nilikuwa nakaa Kasarani somewhere. And nakuwa na sheria, if I allow you to come to my place and probably maybe I'm not around, lakini uko na access ya kwangu,
Yaani iseme vile unataka kusema.
leave my place the way you found it.
Isema address to your fellow Countrymen.
Ukipata kwangu ni kusafi.
Eh.
Ukimaliza shughuli yako huko, safisha rada. Usia like common sense.
True, true, true. Haifai ati uache ni kama kulikuwa huko ni nini? War zone.
Kwanza niliona msee juzi amepost Twitter ati alikuwa anasema ati who is ready tushikane tukomboe man cave Rongai.
Oh. Mimi kama kuna mahali naogopa as of now ni mahali kunaitwa Rongai. The 4-5 years I've been there, buda. Hey, Rongai unaweza hata kosa kujua kaa ni mahali. We. We.
Walai, first life.
We. We.
Ni kama ni mirema ingine.
First lane buda, kwanza ujue kama kako kwa barabara hivi. So ukiweza piga hivi lap, ukienda hivi juu, ufike pale hivyo Tuskys. Utakuwa umefika Mande before uanze kurudi. We acha. We. Hey, Rongai is just something else. Kama ni man cave huko ndo the best by the way. Juu tu club tuko, it's a good place. Siwezi sema ati ni kubaya.
Sasa Point ya man cave.
Ongea. Ni nini? Bonga.
Point ya man cave inakuwaga ile ukuwa na somewhere to go when you need peace of mind ama when you need to go. Sijui kama una get Kenya nasema by when you need to go.
Unaweza rudia, ni kama nilikuwa nimepotea kidogo.
Endelea kupotea. When you need to go ama when you need to have some peace of mind nini nini nini.
Just
Na wase wengi wako nazo actually.
Mami time.
Man cave like unapatanga, yes, you have your own place. And with your maybe you live with your girlfriend, your boyfriend. Alafu unapata mmeshikana kama watu watano, five friends. Mnaenda mnakomboa keja kama ka bed sitter. Outside like ni hii tu watano mnajua. Mnakakomboa, mnakafurnish vizuri. Na kila mtu ako na funguo. Na mko na hadi kwa WhatsApp group. So whenever mimi niko huko, hamwezi kuja. I will just post in the group, I am in the building. You cannot, the building is unavailable.
Tumehama.
Building imehama, mkuje kesho. Yeah, it happens. Nairobi zimejaa hivi.
Ai.
Yeah.
Ni kama naishigi dunia tofauti na wewe.
But it's a good thing. It's a good thing.
But it's a good thing either way kwa mabraza men. Na ndio maana bado tu tunasukuma nini yetu ya mazee, watu na mental health, watu waangaliane. Check on your friends, mambo saa ingine inakuwaga tricky. You never know kenye huyu jamaa anapitia, you never know. Hata your man cave by the way inasaidia, mnapatana watu wanabonga, kuna vitu zingine haziwezi ongelewa hata kwa club, unacheki?
Mnapiga mastori, yeah.
Na watu waweze kuongeleshana. Ama aje?
Talk to someone, listen to someone.
Kama ni mambo na kuongeleshana, listen to someone.
Yeah.
You never know huyu jamaa anakuja from where. Unacheki? But speaking of speaking to someone, hii wiki nakwambia kidogo, sijui kama ni grace ya God ama nini, but nimekaa na msee. Huyu msee nikisikia conversation, sorry na nilioverheard hiyo conversation. Nikwambia pia masikio na macho yana curtain.
Curtains.
So huyu msee alikuwa anavurugwa na bibi yake On phone.
On phone.
Anavurugwa na mazee, si upunguze volume ya simu. Hatuko kwa hiyo conversation mimi na wewe.
Usivurugu. Hatuvurugu sisi wote, ni wewe unavurugwa.
Ni wewe unavurugwa. So apparently nimekaa kwa kabasi fulani inakuwaga na viti tatu, ka City Hopper.
Yeah. Yeah.
Na ni asubuhi buda, ka 7:10 hapo 7:20.
Yeah.
Anapashwa vile sijui hajafanya nini, hajafanya huu. Na ukiangalia huyu msee clearly anaenda job. But anapigwa line up ya vitu zenye hajafanya. So nashindwa, kwani pesa ni yetu sisi wote ama pia wewe kuna vitu unaweza fanya? Unacheki? So huyo msee ukimwangalia, yes, alikuwa deep in thought, ile like ako mazi naenda kutoa wapi do. Ni kama alikuwa ameambia watu wana need something. Juu alikuwa anapashwa design, unajua huyu jamaa anaongea na bibi yake.
Sad.
Sad. Very sad. Because sasa huyo msee hana Mahali anadhani atapata naitwaje, comfort at home, ndo anapigwa mawe.
Some peace of mind, yeah.
Hata you never know, anaweza kuwa alikuwa ameamka asubuhi intentionally akijua ataulizwa vitu kaa hizo, asiulizwe, aulizwe kwa simu. I get
Mimi nasemanga but some conversations are better had in person.
people out here are going through a lot. True.
Like you cannot, mi kama mimi nasemanga mi huwezi nipigia simu, huwezi nipigia kelele kwa simu.
Ni yako.
Simu ni yangu.
Hiyo point.
Like you cannot, huwezi tu kuona huko unipigie simu uanze kunipigia kelele, nitakata simu.
Chapu chapu.
Kwanza you calm down, alafu tuongee kama watu wazima.
Tuongee kama watu mature. Very true.
And then kuna hiyo sasa vitu zingine, especially like sana, unajua mimi nasemanga mambo ya ndoa ni mambo ya watu wawili, ni inakuanga very ni ngumu.
Najua ninakuwaga ngumu.
So
So ndo maana nataka hiyo story yenye unasema.
utamhurumia tu.
Man, we have a whole conclusive one. But my point is watu speak to each other. Hata kama uko kwa workplace, mambo inaenda mbaya sana.
Yeah. Speak up, speak up, speak up.
Inaenda left very fast. Na sijui vile watu deal na nini zao.
Vitu zisikwende south.
Mi nasemaga mi udeal na yangu during the weekend. Ndio maana ukiniona kwa ofisi najua kuna mtu wa ofisi anaonaga hii kitu. Nakuwaga nimechangamka hivyo juu weekend nakuwaga nimetoa mapepo ya hiyo wiki.
Unaanga ready for the week.
Unaona? Nimedecompress ya kutosha. So sijui how people deal with it, but naweza advocate find something. Kama ni kusoma, kama ni kuongea, ni kuvent, just try.
Find a hobby. Speak to someone if you can. Because, hey,
Najua adulting kidogo inapeleka watu sekete.
adulting is, unajua tunasemanga hainanga manual and everybody gets a dose venye tu iko, venye inakukujia na kukujia tu hivyo.
Haikujagi na vile tu iko vile inakam na watu.
And life comes at us differently because I remember there's someone who posted ati ukiona wase wanauzanga, these people who hawa watu wanauzanga njugu karanga, sijui crisps kwa barabara, ama msee tu anakuja kwa local Kenya mahali mko anauzia njugu nini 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 nini. If you can support those businesses, because unapatanga sasa this guy was talking on the perspective of amekaa hivi, alikuwa amekaa tu hivi mahali, yeah, anakunywa chai, as in amechill tu kwa sasa kuna msee, huyo msee ameona msee anauza hizi mandazi wanauzanga na ndoo na chai, like amekaa tu place kwa mtaro, amekaa ameketi tu like analia tu yani.
Hizi mandazi zinauzagwa kwa nini? Na chai. Analia.
This guy was literally crying.
That's sad, man.
So unakuwa too kind sometimes, as much as you won't help them financially or help someone financially, just be kind.
Just help. Be kind. Mambo ingine in short Nairobi ni kama mtu amekuwaga amengoja wewe uko kwa red corner, mimi niko kwa blue corner. Tukipatana na yeye na kupasha. Unaona? Hii wiki sijui, but nimesikia watu wanapashana juu ya stories za M-Pesa.
Ala.
Kuona M-Pesa message, yeah. It's now a thing. Na kuna madhe amevuruga mpaka nikashindwa, we ni asubuhi ni 5:30. Aliitishwa message ako like, oya, nimetuma do. Kama unataka kusimamisha gari waambie Kadere akuonyeshe message na yangu ni hii na hii na nakusomea code. Do you know alimsomea out loud? Hivyo vile inasomagwa hiyo code nini confirmed time.
Yeah.
Do you know he had nothing to say? Hangefanya kitu. 'Cause nasikia it's an infringe of privacy by the way.
Kwa matatu.
Kuangalia hiyo story ya M-Pesa.
Hawafai.
So huku nje watu wa very salty.
Na M-Pesa pia kumekuwa na scandal tu M-Pesa bado. Ati msee anakuja kwa M-Pesa agent anakwambia natoa do na anatoa. Na unaona message imetoa, unaona message inakuja kwako kwa M-Pesa. Alafu unapatia msee do, hujamrusha hata namba ya ID nini nini, unapatia tu do. 5 minutes later sasa whoever has the actual message, the actual name and the actual ID anakuja, nimetoa pesa hapa. Umeget? Msee wa kwanza alikam hakutisha ID, hata hakuonyeshana message, but kuna message ili click huko.
Kwa katululu yake ikaingia ding ding withdraw.
These guys are together. Hawa wako pamoja.
Aha.
Like huyu mwenye amekuja wa kwanza na huyu mwenye anakuja 5 minutes later wako pamoja. But huyu wa pili ako na message. Ana